Uimbaji unaonekana ni kazi ya watu fulani ambao yani ni wanafunzi wasio na kazi maalum. Nasikitika kuona kwaya hazina watu wazima. Hebu tuingie kuimba na msichukulie poa. Uimbaji umewahi kutoa mfalme. Daudi alikuwa mwimbaji, ndio nafikiri mfalme wa kwanza mwimbaji, na ndiye mfalme aliyeweka rekodi. Yesu anaitwa ni mwana wa nani? Mwana wa Daudi, si ndio? Tusiache kuimba, hata tukiwa marais, tukiwa mawaziri, tukiwa kwenye nafasi yetu. Uimbaji ni dawa. Mimi Mungu amenitendea mengi kupitia huduma hii, na nataka nikupe ushuhuda. Mara nyingi nimekuwa nikiimba shuhuda za watu wengine, lakini huwa ninapoimba wimbo naona Mungu ananihudumia mwenyewe. Huyu aliyesimama mbele yako miaka 23 iliyopita alimpokea Yesu akiwa na miaka 12. Na haikuwa rahisi. Nimempokea Yesu niko kijijini, kijana mdogo, mzee wangu ana mipango yake na mimi, alafu mimi nimeenda kwa Yesu. Hakuwa na shida kwenda kwa Yesu. Miaka miwili baadaye hiki ninachokifanya leo kikainuka ndani yangu. Namaliza darasa la 7, nguvu za Mungu zimenishukia, nasikia msukumo wa kuimba. Hakuwahi kuniona naimba, lakini akagundua ya kwamba nimeamua kuwa mwimbaji. Hicho hakukubaliana nacho. Ikatokea msuguano ambao nikauita majaribu kwangu. Siku moja nilikuwa nimefunga na nikamwambia Mungu, mimi hii kazi imenichosha. Kwa miaka yangu, kwa umri wangu, hata kama unanitumia, lakini imenichosha. Wape watu wengine ambao wanaweza wakasimama na wakafika mbali. Siku hiyo kwa nini niliomba hivyo? Nilikuwa na shati moja na suruali moja. Wale wanaokumbuka ile suruali ya majaribu ni mtaji. Ile suruali sikupiga picha hadi chini kwa sababu niliichoma na pasi kwenye tanabook. Sasa lile shati nililolivaa lile ambalo liko kwenye ile cover ya majaribu ni mtaji, kabla hilo shati, siku moja ilitokea purukushani nyumbani. Mzee akaamua kunidhibiti kwa viboko. Sasa alipolishika shati najitetea nakimbia, akalichana. Ilikuwa Jumanne, alafu Jumatano naenda ibadani, naenda kwenye mkutano. Sasa mhubiri, kanda mbili zipo, suruali ipo, lakini shati limechanwa. Nikakasirika, nikaenda madhabahuni kwangu, nikamwambia Mungu, kama umeniita unirudishie shati langu. Bwana asifiwe. Nikamwambia usiporudisha leo ndio mwisho kati yangu mimi na wewe. Nitaendelea na wokovu, lakini swala la kuimba sitaimba tena. Ilikuwa jioni, nakaribia kufungua, nimefunga nakaribia kufungua. Nikakumbuka kuna mtu ambaye alikuwa ananitia moyo kwenye huduma yangu, naye alikuwa mwimbaji. Nikamfuata. Nikakaa kwake kama dakika kadhaa. Saa 1 kamili ambayo nimekubaliana na Mungu alirudishe shati, nikaamua kurudi nyumbani ile dakika chache kabla ile saa 1. Ninapozidi kukaribia nyumbani, naangalia masaa, naangalia dakika, nagundua sioni dalili yoyote ya kurudishiwa shati. Nilipoisogelea nyumba, nikasikia mtu anakuja kwa kasi nyuma yangu, anaendesha baiskeli, wale wanaofahamu maisha ya kijijini. Alafu nageuka nagundua ni yule kaka yangu. Akaniita akaniambia, Ambwene simama. Niliposimama akaja na, unajua zawadi za kijijini, gazeti limeviringishwa. Akaniambia, wakati unaondoka, niliporudi ndani, Mungu ameniambia nikupe huu mzigo. Na mimi sikutaka maswali mengi, nikamwambia Mungu nikamwambia basi tutaongea na Mungu na mimi pia nitamshukuru huko. Nikachukua ule mzigo. Ninapofika kwenye chumba cha maombi ilikuwa ni saa 1 kamili. Nikaona kabla sijaomba ngoja nifungue ile gazeti. Nikagundua ni shati, alafu lile lile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huo ulikuwa ni uthibitisho wa kwanza ya kwamba Mungu umeniita. Na baada ya hapo sasa nikaamua kufanya kazi ya Mungu kama mtu. Ngapi wako tayari kutiwa moyo leo? Haijalishi umeanza kidogo namna gani, lakini Mungu ni mwaminifu. Hicho kilicho ndani yako anaweza kakikuza. Leo ukiita Ambwene, nchi nzima inajulikana, si ndio? Lakini Mungu alinitoa porini sana, kijijini sana. Sikuwa na mtu anayenifahamu, lakini yeye Mungu alinifahamu. Sikuwa na mtu aliyenikumbuka, Mungu alikuwa ananikumbuka.
Sikuwa na mtu aliyenisaidia, lakini Mungu alinisaidia. Kwa ninaposimama na kuimba huu wimbo, hebu pokea basi kile ambacho kilianza kwangu na kinaanza kwangu, kinaweza kikafanya kwako pia. Amen. Nakumbuka nikiwa mdogo, mimi na ndugu zangu, siku moja tulikaa mezani, tulitembelewa na mgeni mwenye rika kama yetu, akaambiwa aombe chakula. Aliomba maombi mazuri, sote tulifurahia. Sio kwamba tulikuwa tuombi, tulifundishwa kuomba, japo tuliomba kwa kukariri. Wazazi wetu waliposikia, waliyapenda maombi yale, wakatunong'oneza wanawe, tunataka nanyi muokoke. Haleluya. Hatukujua nini maana yake, labda kwa kuwa tulikuwa wadogo, kumbe Mungu anafuatilia aliona shauku ya wazazi. Leo hii tumeshaokoka. Mshangilie Bwana kwa wokovu wako. Leo hii tumeshaokoka. Nisikilize kwa makini. Nikikumbuka huwa nacheka, wakati mwingine nalia. Njia yangu haikuwa rahisi. Nilisoma sana neno la Mungu, nikajitazama nilivyo, nikajihurumia mwenyewe. Yako wapi matendo ya Mungu yaliyo hadithi wa humu? Kwa huzuni nikaamua kufunga ili nimueleze, nataka kujiuzuru huduma, kwani majaribu kwangu hayaishi na ninazidi kuchaka. Ni bora uwape watu wengine. Mzigo huu ni mzito kwangu, kwanza mimi ni mdogo. Bwana kanitia moyo. Hivi hunamu gome ya nani? Nimekupa kazi ya kufanya, ukishinda utavikwa Taji majaribu kwako ni mtaji. Ambwene ambwene, hebu songa mbele. Naamini na wewe unatiwa moyo. Hebu songa mbele. Sasa nimejua siri za Mungu, vile anavyotujali. Yeye huona tusivyo viona, huviona vikwazo vilivyo mbele, hapendi tuangamie, ndiyo maana hutuandaa mapema. Tungefukuzaje maadui elfu bila kuanza na moja? Yeye ashikapo kipimo chake apate kukujaribu, kigezo chake ni uaminifu. Hutumia mambo madogo madogo tuyaonayo halali yetu ili kupima uaminifu wetu. Angetuwekaje kwenye mambo makubwa kiwa madogo hatuwezi? Ni jambo moja kumwamini Mungu, ni kitu kingine yeye kukuamini mpaka akuite rafiki yake, ajivunie mbele za shetani. Nakwambia yahitaji uaminifu, yahitaji uaminifu. Simama kwa miguu yako. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Unaweza ukaimba pamoja nami maneno haya. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Naye muinua mtu Bwana na kumketisha na wakuu, unaye watu Bwana, unayesamehe dhambi, unayetakasa Bwana, unayehurumia watu, ni wewe Bwana. Paza sauti yako. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe Yesu, uliyenitoa mbali Bwana, mahali ya kuwepo anayenifahamu ulinifahamu.
Niliposahauliwa ulinikumbuka. Ni wewe Bwana, ni wewe utakayenivusha hata kwa hili. Ni wewe Bwana, ni wewe utakayenitetea Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Ningekuwa wapi kama si wewe Bwana? Ningekuwa na hali gani kama si wewe? Jina langu lingekuwa nani kama si wewe? Nafasi yangu ingekuwa ipi kama si wewe? Ningekuwa wapi muda huu? Huenda ningekufa. Ulinitetea Bwana, ulinisaidia, ulinikumbuka na kuadhimisha jioni ya leo. Ni wewe. Kwa utulivu tena mwambie Bwana, mwadhimishe. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, oh, oh. Pokea utukufu wako, pokea heshima yako, uinuliwe Bwana, wabudiwe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe